Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mika Ndaba, na hii ni taarifa kutokea Kariakoo, Dar es Salaam. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameipa siku 7 za awali tume aliyounda kuchunguza chanzo cha moto katika soko la kimataifa la Kariakoo ili kubaini ni nini kimesababisha au ni nani kasababisha moto huo. Ametoa kauli hiyo hii leo Jumapili Julai 11, 2021 alipokuwa anaongea na wafanyabiashara na wakazi wa eneo la Kariakoo baada ya kukagua hatua zinazoendelea kuchukuliwa kudhibiti moto huo jijini Dar es Salaam. Waziri Mkuu Majaliwa amesema ya kwamba kamati iliyoundwa ambayo itafanya kazi na kamati ya ulinzi na usalama iliyoanza kufanya kazi chini ya mkuu wa mkoa huo wa Dar es Salaam itajumuisha ofisi ya Rais Ikulu, ofisi ya Rais TAMISEMI, ofisi ya Waziri Mkuu ambayo itawakilishwa na mkurugenzi wa maafa. Wengine ni vyombo vya ulinzi na usalama ikijumuisha jeshi la wananchi, jeshi la polisi, zimamoto pamoja na taasisi ya kupambana na rushwa. Lakini pia waziri mkuu amezitaja wakala wa majengo, shirika la umeme TANESCO, mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na mkurugenzi wa mashtaka DPP. Namnukuu, anasema endapo itagundulika kama kuna mtu alihusika kwa namna moja ama nyingine, hatua kali za kisheria zitachukuliwa moja kwa moja. Kitendo cha kuungua kwa soko hili la miaka chungu nzima lazima kuwe na uchunguzi kwa kina, kwa nini leo lishike moto? Aidha, waziri mkuu amewataka wafanyabiashara katika soko hilo wawe watulivu wakati serikali inafanya kazi yake kujua chanzo cha moto huo na amewahakikishia usalama wa mali zilizo ndani ya soko hilo. Waziri mkuu pia amewataka wafanyabiashara kutoingia ndani ya soko hilo katika kipindi hiki ambacho udhibiti unaendelea hadi pale timu zilizoundwa zitakapojiridhisha na utulivu na kufanya sensa ya watu wenye mali kuingia mmoja baada ya mwingine ili wakatoe vitu walivyoviacha. Anasema tunachoshukuru kule chini shimoni hakuna moto, mali zote zinalindwa, msiwe na mashaka, milango yote imefungwa na makamanda wako ndani na nje wanalinda, mali zote zimehifadhiwa, msiwe na mashaka. Kadhalika, waziri mkuu amewaahidi wafanyabiashara hao ya kwamba serikali itaongea na mabenki yaliyowakopesha wafanyabiashara waliounguliwa na mali zao ili kuwaongezea muda wa kulipa mikopo yao baada ya kuunguliwa. Anasema tume itapata taarifa za kila mmoja mwenye mkopo rasmi kwenye taasisi za fedha ili tuzungumze nao, waongeze muda, waache kipindi hichi ili uweze kulipa hapo baadaye utakapokuwa umetulia. Biashara imeungua, naamini mabenki yatatuelewa na kuweka utaratibu ulio mzuri. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Tunaendelea kukufahamisha kila ambacho kinajiri kutokea hapa Kariakoo, Dar es Salaam.